Ile ujumbe ambao ninao asubuhi hii ya leo ni kuwa
The message I have this morning is
is about praying, kuhusu maombi.
about prayer.
Wakristo tumejitelekeza katika kumwomba Mungu.
As servants of God, we have failed to pray.
Just why when you see, ukiona sasa wakati huu wa sasa jinsi mambo yanavyoenda katika nchi hii yetu, katika hii dunia, mambo ambayo yanatendeka hayamfurahishi Mungu.
That's why when you see whatever happening in the world, they are not making God happy.
Mwanzo, maombi ni nini?
First, what is prayer?
Maombi ni njia ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu.
Prayer,
Amen.
it is a way of speaking to God.
Na pia ni silaha
And it is a weapon
ambayo inatusaidia tusije tukaingia katika majaribu.
that helps us not to get into temptation.
Kuna sababu ambazo zinafanya tuombe.
There are reasons why we need to pray.
Sababu ya kwanza,
First reason,
maombi ni njia moja ya kuwasilisha mahitaji yetu kwa Mwenyezi Mungu.
prayer is one of the ways we present our needs to God.
Tunapeleka mahitaji yetu kwa Mwenyezi Mungu kupitia maombi.
We surrender our needs before God through prayer.
Na hapo tutapata kuangalia katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6.
We will find that one from the book of Philippians
4 verse 6.
4 verse 6. Philippians 4:6.
Aliyepata?
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 inasema hivi: Musiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani.
Amen.
Amen.
Katika kila jambo ambalo unapitia mpendwa,
In everything that you are going through,
mtumainie Mungu.
trust God.
Wasilisha kwa Mungu
Present it before God through prayer.
kwa kupitia maombi. Amen.
Praise the Lord.
Nambari ya pili,
Number 2,
prayer, maombi inatupa amani.
prayer gives us peace.
Amani, bali si amani, amani ambayo inapita fahamu yote ya mwanadamu.
A peace that surpasses human understanding.
Hapo tutaweza kupata maelekezo kutoka katika kitabu cha Mathayo
We find it backed up with the scripture from the book of Matthew,
20 verse 31.
chapter 20 and verse 31.
Inasema hivi:
Yes.
ule umati wa watu ukawakemea na kuwaambia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, utuhurumie.
Amen.
Matthew chapter 21 verse 31.
Yes. Chapter Matthew 20 verse 31.
Yes, that one.
Kuna amani ambayo inatokana kwa kuomba.
There is peace that comes as a result of prayer.
Na si amani ya kukosa fedha.
It is not peace of lack of money.
Ni amani ambayo kuwe na majira mabaya, kuwe na majira mazuri, utabaki kuwa tu na amani.
It is that peace that will be with you in all seasons.
Amen.
Amen.
Nambari ya tatu,
Number 3.
prayer gives us courage to overcome situations.
Amen.
Kuna majira ambayo tunapitia
There are seasons or afflictions we pass through.
bila maombi, hayo mateso hayawezi ondoka.
Without prayer, those afflictions cannot be taken away.
Amen.
Amen.
Tutapata katika kitabu cha Matendo wa Mitume
We will find from the book of Acts of the Apostles, chapter 12, verse 5.
12 verse 5.
Sema hivi katika Matendo ya Mitume 5:12 mstari wa 5. Hapa inasema hivi: basi Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa linamuombea kwa Mungu kwa moyo.
Amen. This is the church ambao walitumainia kupitia maombi Petero angeweza kubadilisha hali yake aliyokuwa wakati huo.
This church, they prayed for Peter when he was in jail.
Wapendwa tulio kanisani, kuna majira mengine ambapo pasipo maombi familia yetu yote imeangamia.
Beloved, in church, sometimes there are seasons without prayer we cannot go away from them.
Ukisoma hapo mbeleni utapata James aliweza kunyongwa.
If you read ahead, you will find that James was hanged.
Then this army they came for Peter.
Amen.
Walipokujia Peter,
When they came for Peter,
kanisa likasema halitalala.
and the church said they will not sleep,
Waliomba, waliomba
they prayed,
mpaka hali ikaweza kubadilika kwa Peter.
and the situation changed for Peter.
Maombi inajenga imani yetu.
Prayer builds our faith.
Inajenga imani yetu kivipi? James 5 verse 15.
The book of James chapter 5, verses 15. James chapter 5, verse 15.
Yakobo mlango wa 5 mstari wa 15. Iko hivyo. Inasema hivi: wakiomba kwa imani mgonjwa ataponyeshwa, Bwana atampatia nafuu na dhambi alizozitenda zitapata kuondolewa.
Amen.
Amen.
Hapo mpendwa,
That scripture,
tunapoomba tunakuwa na imani.
when we pray, we have faith.
Tokea mwanzo
From the start,
Yesu hakuponya wale kila mtu.
Jesus did not just heal everybody.
He heals a person according to your faith.
Amen.
No wonder kuna wakati yule mwanamke aliyetiririkwa na damu
That's why the woman who was bleeding
kwa miaka 12,
for 12 good years,
mwanzo alikuwa na imani
before she had faith
na alikuwa akiomba
and she was praying,
siku gani atapatana na huyu Yesu.
which day will I find Jesus?
Na siku ilifika
And the day came,
when Jesus was passing,
Yesu alikuwa anapita.
akasema hii ndio siku yangu na wewe.
And she said, this is the day I've met you.
Huyo mwanamke alikuwa na imani ya kuwa akiguza pindo la Yesu
This woman had faith that if I touch the cloak of Jesus,
atapona.
she will get healed.
Na hii ndio imani aliyokuwa nayo mwanzo, hata akipitia yale magumu.
And this is the faith she had before when she was passing through the hard times.
Wapendwa, tunapopitia magumu tujaribu kuwa na imani.
Beloved, when we pass through affliction, we have faith.
Tuombe kwa imani.
Let us pray in faith.
Amen.
Amen.
Unajua maisha ya saizi ni
You know the life of today,
wakati Mkristo unapitia magumu
when a Christian is passing through affliction,
unaanza kutafuta shortcut.
you start looking for shortcuts.
Katika haya maisha hakuna shortcut.
In this life, we don't have shortcuts.
Na Mungu hawezi toa majaribu
And God cannot give you temptation,
na hawezi akakujaribu jaribu kupita kiwango chako.
and he cannot tempt you with a temptation that is above you.
Kile ambacho wanga kinafanyika wakati tunapitia majaribu,
What normally happens when we pass through a temptation,
huo ndio wakati mzuri ambapo inafaa tuwe tunashukuru Mungu.
that is the good time we should be thanking God.
Wakati tunapitia majaribu, Mungu anainuanga kiwango kingine.
When we are passing through affliction, God always he raises another standard.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nambari ya 5.
Number 5,
Prayer helps us to grow spiritually.
maombi inatusaidia kukua kiroho.
Kukua kiroho.
Growing spiritually.
How to grow spiritually, you need to encounter with God. Na njia ya kupatana na Mungu ni kupitia maombi.
A way of meeting God is through prayer.
Hakuna njia ingine unaweza patana na Mungu pasipo na maombi.
There is no any other way you can meet God if it is not prayer.
Amen.
Amen.
Nambari ya 6.
Number 6,
Prayer, maombi inafanya tunasimamia wengine.
prayer helps us to stand on behalf of others.
Wapendwa, asubuhi hii ya leo katika familia yenu huenda ni wewe peke yako umeokoka.
Beloved, maybe this morning it is only you who is born again in your home.
Maombi yako yale ambayo unafanya hapa ndio yameshikilia familia yenu.
The prayer that you are making here, it is the one standing for your family.
Ndio kwa sababu asubuhi hii ya leo umejipata hapa.
That's why this morning you have found yourself here.
Amen.
Amen.
You see this church,
Unaona hii kanisa
they realized that Peter ameshikwa.
waligundua Petero ameshikwa.
By then, James was already hanged. Then they realized, no, we need to do something.
Wakati huo James alikuwa amenyongwa.
Hallelujah.
Amen.
So they come to conclusion that they must make a prayer without ceasing.
So walikuja kuelewana hawatachoka kuomba.
Amen.
Amen.
They pray, they pray until the God answer their prayer.
Waliomba na kuomba mpaka Mungu akajibu maombi yao.
Mpendwa, asubuhi hii ya leo,
This morning, beloved,
jinsi umekuja hapa usione ni kama kazi bure.
the way you have come here, it is not in vain.
Mungu ako na sababu na wewe na familia yenu.
God has a reason with you and your family.
Amen.
Amen.
Wale ambao hawajaokoka,
Those people who are not born again,
najua mnawajua.
I know we know them.
What we should do ni kupitia maombi ndio wanaweza wakabadilika.
We need to pray for them so that they can change.
Hakuna njia ingine pasipo hiyo.
There is no any other way if it is not prayer.
It's by prayer we change things.
Ni kwa maombi tunabadilisha vitu.
Ni kupitia maombi tunapata courage.
It is through prayer that we gain boldness.
Amen.
Amen.
Na tutapata, when you see in the Bible, we have like Prophet Elijah.
Tuko na Elijah.
Alitembea na Mungu to an extent that he was able to stop the rain, to rain for three years.
He walked with God to a level where he could stop the rains from raining for 3 years.
Amen. Wapendwa, ni vizuri sana tunapokuja katika kanisa tujaribu kuelewa yale ambayo zile shida ambazo tunapitia
It is good when we come to church, we understand the things we are passing through.
na tuzipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia maombi.
And we present them before God through prayer.
Unajua Hana alipokuwa anapitia yale aliyokuwa anapitia kutoka kwa Penina,
When Anna was passing through the things she was passing through from Penina,
akaamua siku tu moja,
and she decided that one day,
siku tu hii moja, maisha yake yatabadilika.
that day, her life has to change. She didn't look behind.
Hakuangalia kona Farao wangapi,
She didn't look, she has how many pharaohs.
hakuangalia mashida ambazo zinamkumba,
She didn't look at the problems around her.
hakuangalia what Penina alisema.
She didn't look at what Penina said.
Ile ambayo alimtazamia Mungu
She focused on God,
ambaye alimuumba yeye jinsi alivyoumba Penina.
the one who created her the way he created Penina.
Na one day
And one day,
aliamua kuweka agano na Mungu.
She decided to make a covenant with God.
That hii siku ya leo ni siku ambayo maisha yangu yanaenda kubadilika.
It is today that my life is going to change.
Wapendwa, ile janga ambalo tunapitia liwe gumu liwe nyepesi,
Beloved, whatever we are passing through, whether hard or easy,
weka agano na Mungu na umtafute.
have a covenant with God and look for Him.
Umtafute bila kuchoka.
Look for Him without getting tired.
Even the Bible says,
Biblia inasema,
kesheni mkiomba msije mkajipata majaribuni.
pray day and night so that you cannot find yourself in temptation.
Meaning Jesus, wakati Yesu alikuwa anasema, anaandika maandiko haya, alijua kuwa kuna majaribu katika dunia.
Jesus knew very well when he was writing that scripture that there are temptations.
Na ni kupitia tu maombi ndio tunaweza kuyaepuka.
And it is through prayer that we will come out of the afflictions.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna njia ingine.
We don't have any other way.
Wakati mambo ni mazuri katika barabara yako,
When things are good in your ways,
pray.
omba.
Wakati mambo yatakuwa magumu,
When things become tough,
Mungu atakukumbuka.
God will remember you.
You know Ezekiel
Unajua Ezekiel,
alikuwa na jambo la kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na akamwambia God remember.
he had one thing he could stand before God and tell God, remember me on this.
Yes. Then God remembered. Amen.
Amen.
Wapendwa, tunapokuja katika kanisa
When we come to church,
ni fursa nyingine nzuri ya kushukuru Mungu, ya kumwambia Mungu jambo.
it is a good chance to thank God and to tell God something.
Ametenda makuu katika maisha yako.
He has done great things in our lives.
Wengine wetu hapa tunadhania kuwa jambo la kupata amani katika ndoa zetu ni kitu ya kawaida.
Some of us, we think that it is normal just to have peace in our families.
Sio jambo la kawaida, hilo ni jambo la kumshukuru.
It is not normal. We need to thank God.
Ndio kwa sababu mchungaji anapokuwa hapa mbele, anaposema kuwa watu waombe,
That's why when the servant of God says we need to pray,
ole wako wewe unayesimama unajiuliza hawa wakumbavu wanasema nini.
it is very bad to you who is just wondering, not praying.
Ole wako.
What to you?
Ile jambo ambao ningependa kuwahimiza
The word that I can leave you with
ni kuwa katika hii nchi ya Kenya tuko na kitengo cha usalama.
is that in Kenya we have security.
Ya? Silaha za kivita zinatengenezwa wakati gani?
At what time do they make the weapons?
Anyone?
At what times do they make bombs, guns, the weapon that they use?
Wakati wenye bado hakuna vita.
Pastor Felix says that the time there is no battle.
Amen, amen. Amen. Wakati kuna amani ndio serikali inatengeneza nini?
When there is peace, they are preparing.
Yes. Wakati hakuna amani, hamtaniambia ndo mtaanza kushughulika. So maombi, wakati kuna amani katika nyumba yako,
When there is peace in your house,
hiyo ndio saa inafaa uombe.
that is the time you pray.
Amen.
Amen.
Wakati uko katika hiyo kazi,
When you are at work,
hiyo ndio masaa unafaa uombe.
that is the time you need to pray.
Amen.
Amen.
Wapendwa, imefika kiwango ni kupitia tu maombi
It has reached a level where we are just passing through prayer.
ndio itabidi maisha yetu wengine tukaweze kubadilika kiwango kingine.
That's is when our lives will change and go to another level.
Amen.
Amen.
Wakati tunapoomba kwa Mwenyezi Mungu,
When we pray to God,
tumempa sala zetu.
we surrender our supplication to Him.
Amen.
Amen.
Tukimpa sala zetu, Mungu ni mwaminifu,
When we give Him our supplication, He is faithful.
atatujibu kwa wazi.
He will answer us in public.
Amen.
Amen.
Wapendwa, jambo ambalo ningewahimiza before Niondoke.
Beloved, what I can advise us with before I go,
The time that you are using to TikTok, Facebook, WhatsApp, whatever, IG,
wakati unatumia ukiwa TikTok, Facebook,
hiyo ndio wakati mzuri ambapo unaweza wasilisha mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu.
that is the best time you can surrender your needs to God.
Amen.
Amen.
Na yule ambaye anaomba Mungu, wewe usimtazame hata hapa kanisani. Mnaweza kuwa mchungaji amesema tuweze kuomba.
Maybe the servants of God maybe have said we need to pray.
Usichukulie wengine kuwa kama wakumbavu.
Don't look at others who pray like foolish people.
Omba hiyo neema
Ask for that grace for prayer.
ya kuomba. Amen.
Amen.
Ambapo wakati mambo yatakuwa magumu,
So that when time become hard,
Mungu atakukumbuka.
God will remember you.
But TikTok haitakukumbuka.
But the TikTok will not remember you.
Facebook haitakukumbuka.
Facebook will never remember you.
Amen.
Amen.
You see, when you pray,
Ukiomba,
hiyo ni kama treasure, ni kama hidden treasure ambayo iko juu mbinguni.
it's like stored wealth in heaven.
Na wakati wewe unashughulika na TikTok,
And when you are busy with TikTok,
hizo ni mambo za hapa kwa dunia.
they are the things of this world.
So they are like vanity.
So ni kama vitu bure.
Bure. Amen.
Amen.
Wapendwa, simbarikiwe sana.
The Lord bless you.